Shalom, shalom, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninayo furaha kubwa sana kuweza kuja mbele zako kwa ajili ya kuweza kushirikisha ujumbe huu muhimu sana kwa ajili ya utawala huu tulionao ambao unahitaji ushauri kutoka kwetu sisi ambao tumepewa dhamana na Mungu kwa ajili ya kuweza kutoa mashauri yanayoweza kujenga jamii. Ninayo mambo machache hapa ya kuweza kusema siku ya leo kwa Mheshimiwa Rais na utawala wake. Hii ni kwa lengo la kumjenga imara rais huyu wetu wa Tanzania na kumkumbusha mambo muhimu ya kiutawala ambayo pengine wakati mwingine kwa ajili ya kuwa bize anaweza akawa huwa anasahau. Mimi nina imani kubwa sana na Rais Samia, ingawa hakuchaguliwa, na imani kubwa sana naye kwamba ana kiwango kikubwa sana cha yaani ule uelewa wa masuala ya reconciliation, upatanishi. Ni rais ambaye kiukweli anapenda upatanishi, anapenda reconciliation. Na kwa sababu anapenda upatanishi, anapofika mahali kukuwa na watu ambao wamezoea ukatili na dhuluma, ni lazima tumkumbushe rais madhara anayoweza kutengenezewa na watu wa aina hiyo, nao watu wa aina hiyo nao waweze kuelewa madhara yanayoweza kuwapata wakati wowote ule jamii inapoweza kwenda kugeuka na kuwa kama wanyama baada ya wao kuwatendea ukatili kwa muda mrefu. Kwanza nataka tu niwaambie ukweli kabisa, Tanzania haitabaki kuwa hivi, haitabaki kuwa hivi siku zote. Tanzania itakuwa na kizazi kitakachogeuka, na hicho kizazi kinakaribia kabisa kuwepo sasa hivi. Kwa hiyo msijisahau kabisa wale watu wa umri ambao ni wa umri wetu sisi, wale wa miaka ya 70 huko na miaka 60 na mkadhani Tanzania itabaki hivi. Nadhani ni labda kwa kukosa elimu ya kutosha mnaweza mkafikiria hivyo. Tanzania itabaki hivi siku zote, itakuja badilika kabisa, itakuwa tofauti kabisa na hivi mnavyoona, kwa maana ya kwamba katika hali ya tabia, kama mmezoea Watanzania ni watu ambao unaweza ukawafanyia lolote tu alafu hawana neno, ipo siku mambo yatakuja kugeuka kiasi ambacho hamtakuja kuamini, hamtakuja kuamini. Kuna wakati ambao tunaita kibiblia wakati wa kisasi. Wakati wa kisasi cha Mungu ukiinuka, huwa watu hawajui hata wanachokifanya ni kitu gani. Huwa wakati utakuwa mbaya sana kwa viongozi ambao wanadhani wanaweza wakawafanyia jamii lolote wanalotaka. Wakati wa utawala uliopita nilitoa mawazo, nilitoa ushauri wa kutosha sana ili kumfanya rais aweze kuwa salama. Kwanza nilimshauri rais yule aliyepita aache kujenga chuki na wapinzani. Itamsaidia kujenga umaarufu mkubwa, kuweza kuwa na mbinu tofauti ya kuwashinda wapinzani bila chuki nao. Hiyo inamfanya mtu awe na nguvu sana afu aaminiwe sana. Lakini rais aliyepita alikuwa na hulka hiyo ya chuki dhidi ya wapinzani kabisa, na shahidi zipo nyingi za kutosha. Na mimi nilikwenda nikahutubia video moja ya kwamba kiongozi asiye na wapinzani, kiongozi huyo ni dhaifu, ni dhaifu sana katika masuala yote ya utawala. Yaani kiongozi yote asiye na upinzani huyo ni dhaifu sana. Kiongozi yote asiyewapa fursa wapinzani awasikie jinsi wanavyoleta makeke yao ni dhaifu sana huyo kiongozi. Kikwete alijitahidi sana kuweza kuonyesha umahiri katika uongozi wake Kwa kuacha wapinzani wafanye mambo yao. Rais Kikwete ana kiwango kikubwa sana cha ufahamu wa kidemokrasia, tena mkubwa sana. Nadhani sehemu hiyo naiona, naanza kuiona baada ya Magufuli, nilianza kuiona kwa Mheshimiwa Samia. Nilisema hivi, mpinzani wako sio lazima utumie njia ya kumchukia mpaka anaona kwamba ndio utamshinda, kwa sababu kumshinda mpinzani kuna njia nyingi. Kumshinda mpinzani sio kumzuia kufanya kampeni. Kumshinda mpinzani sio kumzuia maandamano. Kumshinda mpinzani sio kumzuia maandamano. Kumshinda mpinzani sio kumzuia kufanya mikutano. Anaweza kufanya mikutano yote, wewe ukachukua pointi ambazo wanakushtakia wewe kiongozi ulio madarakani, alafu kote alikopita yale waliyosema unakwenda kuyafanya. Umemmaliza mpinzani. Tunaelewana vizuri hapa? Hata kwa sehemu ndogo tu unayafanya yale, unazimisha walichokisema. Alafu wakati yani unapomruhusu mpinzani kabla ya uchaguzi, unajenga misuli yako ya kumshinda mpinzani. Unapombana mpinzani kabla ya uchaguzi, alafu unajua kabisa utamruhusu kufanya kampeni wakati wa uchaguzi, atayaibua maovu yako wakati ule wa kampeni za mwisho za uchaguzi na atakumalizia hapo dakika tu. Kwa hiyo kiongozi bora ni yule anayeruhusu wapinzani ili amuone mpinzani anasemaje. Yaani mpinzani ana hoja gani? Usiporuhusu wapinzani hutasikia sauti ya wananchi. Wananchi mara nyingi sauti zao ni zinazosikika ni za upinzani. Yaani hamjanielewa? Viongozi wangu hamjanielewa. Hapa hii kazi ninayofanya ni kujenga vizuri misuli ya utawala wenu huo utawala wenu mlionao wa CCM. Lakini kiongozi ambaye anazuia upinzani anajitengenezea udhaifu na bomu kubwa litakalomaliza wakati wa uchaguzi. Kiongozi anayependa kudhibiti wapinzani anajitengenezea kuanguka kwenye kura na kutaka kushinda kwa kutumia maguvu kwenye wakati wa uchaguzi. Lakini kiongozi anayeruhusu wapinzani waseme, huyo atawashinda wapinzani kabla ya siku ya wakati wa kampeni, kwa sababu wapinzani watasema wanayoyaona yamepungua kwako, alafu utayashughulikia kabla ya kampeni. Labda niseme tu mimi nimesoma uongozi ngazi mbili, amini ngazi tatu. Nimesoma uongozi ngazi ya certificate ya kimataifa ya masuala ya utawala. Wale waliosoma hii certificate wanafahamu kwamba kiongozi, anasema kuna tofauti kati ya kiongozi na mtawala. Tunasema kiongozi mzuri kwenye jamii ni yule ambaye ni kiongozi, sio yule mtawala. Kwa mfano, mheshimiwa aliyepita alikuwa kama mtawala, ndio maana hakuweza kusurvive muda mrefu. Kiongozi mzuri huwa anatangulia mbele kufanya mambo ambayo wananchi wangetaka kuyafanya, manake anawahi kuyaona mambo ambayo wananchi wanataka. Kiongozi mzuri huwa anaonyesha njia. Kiongozi mzuri huwa yeye anatangulia kuona mambo mabaya kabla wananchi hawajaona. Kiongozi mzuri huwa anasikiliza kelele za wananchi, kwa sababu madhara ya kiongozi kuto kusikiliza kelele za wananchi, wananchi siku wakinyamaza, hujua wanajiandaa kwa ajili ya action, na action yao huwa inatokea wakati wowote. Sasa niseme kwamba isije ikawa utawala huu na wenyewe ukaingia kwenye hatari ile ile. Kwanza niseme wazi kabisa kwamba utawala huu uliopo sasa hivi hauko salama, na wapendwa ndugu zetu wana usalama ambao tunawapenda sana, mnatulindia nchi yetu vizuri. Kwanza Mungu awabariki sana, lakini waambie kabisa Mheshimiwa Rais wetu, nyinyi wana usalama si mko nje ya Mheshimiwa Rais? Hata wale walio maafisa usalama walioko ndani sio kwamba wanajua yote, hawajui yote. Mimi nawapeni siri sasa. Kuna kundi la watu walioko ndani ya utawala huu ambao ni wa makundi mawili, na hii ninavyosema makundi mawili haijasemwa na nabii wote. Manabii wengi wamekurupuka wakiangalia tu hali hivyo ndio wanakurupuka wanasema. Mimi sikurupukagi, huwa napata taarifa za kiufunuo kabla. Nimemsikiza nabii mmoja anazungumza kitu ambacho nilizungumza wakati Samia anaanza utawala, ndio amezungumza juzi hapa. Nilisema inabidi atawale kwa fimbo ya chuma. Akitawala kwa fimbo ya mti nchi itamsumbua. Fimbo ya chuma haina maana kutesa watu. Fimbo ya chuma maana yake utawala wa sheria. Fimbo ya mti maana yake utawala wa neema, yaani huruma huruma hivi. Ndio maana hizo fimbo mbili. Sasa utawala huu umekwenda kwa fimbo ya mti badala ya chuma, na ukaruhusu makundi mawili wameingia ndani ya utawala. Kwenye utawala huu kuna wanafiki alafu kuna wasaliti. Ni makundi mawili yapo katikati ya kundi hili la Samia. Ana wanafiki na wasaliti. Sasa hatari kubwa ni hawa wanafiki. Wasaliti unaweza ukawagundua mapema, wanafiki wagundui. Yaani wanafiki wanaweza akawemo hata ndani ya jeshi la polisi. Wanafiki wanaweza akawemo hata katika maafisa usalama. Yani wanafiki wanaweza wakawemo kabisa kuwa miongoni mwa watu wa karibu sana. Mheshimiwa Rais na kabineti yako, nataka nikusaidie kitu. Nimekwambia nimesomea ngazi ya certificate ya kimataifa. Wale waliosomea hii ilikuwa inaitwa The Million Leaders Mandate. Million Leaders Mandate. Nimesoma kile chuo cha Kimarekani. Nimesoma masomo ya National to Nation University, ambapo kuna watu wengi kadhaa kidogo wamesoma pia. Hii ndio nimesoma ngazi ya diploma pamoja na degree ya kwanza, na yote na dini na mambo ya uongozi na maendeleo ya jamii. Uraisi ni mfumo. Ukiweka mfumo mbaya, utawala unakuwa mbaya, kwa sababu uraisi anaweza akawa rais hata mtoto wa miaka 9 ama 10. Msio na elimu mnaweza mkashtuka sana, kwa sababu hamjui mambo ya utawala yalivyo. Msio na elimu, lakini wenye elimu wanasema ni kweli, kwa sababu wanajua katika mifumo ya utawala ikoje. Yaani utawala anaweza katawala yoyote, hata mtoto wa miaka 9 anaweza katawala, ikiwa mifumo imeshatengenezwa. Anaenda kwa mifumo kwa kushauriwa na washauri watu wazima kwamba hapa huwa tunafanya hivi, baba yako alikuwa anafanya hivi, kiongozi alitangulia alikuwa anafanya hivi, kwa hiyo watafata hivyo. Lakini ikiwa hakuna mifumo thabiti ni mbaya sana. Hii.